Eh bwana, minavo dance wanapenda, naweka mikogo, ongeza besi, walete huku waluke makopo, yani dance navoipenda. Kama nimelogwa na mada kesi nateketeza, nauliza vipi kwani? Bila kusahau nyuma yangu kuna Dizzy Don, yani Dizzy Don anapush mchongo kama coordinator wangu. Ndaziwa kiujumla na fan base kubwa. Nimeenda sehemu inaitwa Nkome. Eh bwana, kule ni noma. Nimepelekwa na Ben King Silali. Silali ni noma, lakini Katoro ni noma zaidi.
Nimeona watu wanauza t-shirt ile ulirusha kwenye PA muda ule.
Watu wamegombania sana ile t-shirt ile. Nilirusha t-shirt nikausha saa nini na vitu vingine na mkwanja.
Yeah man.
Nimeona vibe la kutosha sana. Mimi napendaga ku share na mashabiki zangu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya niseme maandalizi ya hii show hayakuwa ya kujipanga, ilikuwa ni ya ghafla, si ndio bwana Sufere? Lakini kawaida yangu nikija kwenye show hizi huwaga natoa zawadi nyingi sana. Mimi nimetoa zawadi ndogo sana leo. Kwa hiyo nitapokuja mara nyingine tena hapa, wategemee kama balo la nguo litakuwa liko stejini pale nazimwaga tu nini.
Au sio? Bana Msami, before kusimama kama solo artist, ulikuwa THT eh?
Yep.
Hivi ulikuwa unafanya project zako mwenyewe au ilikuwaje?
Mi THT nilikuwa kama mwalimu, kama choreographer, nilikuwa nafundisha pale na THT. Kama THT waliniona nikiwa mtaani. Mimi ni street dancer. Nimeanzia mtaani, nilikuwa na kundi langu inaitwa Best Friend. Tukashiriki mashindano ya Dance La Fiesta mara tatu mfululizo, tukawa washindi. Baadaye Boss Ruga akaniona, akaniambia nataka uje THT. Nikaenda, kawa nafundisha pale THT. Nimefundisha wasanii karibia 90% ya wasanii wa Bongo Flava wakubwa unaowajua wewe wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo baadaye taratibu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki.
Role model wako nani ambaye alikuvutia? Kuinspire?
Mimi kwa kweli, kwa sababu mimi nacheza sana kwa ndani Tanzania, sikuwa na mtu ambaye ananivutia kwenye upande wa kucheza kama msanii, labda kwenye kuimba. Kwenye kuimba alikuwa ananivutia Dully Sykes, alikuwa ananivutia TID, Q Chillah, ndio watu ambao walikuwa wananivutia sana kwenye kuimba. Lakini kwenye kucheza sasa duniani na watu watatu wakubwa ambao watatu ama wanne, na King mwenyewe kabisa MJ Michael Jackson, na Usher Raymond, Chris Brown na mtu anaitwa Ginuwine. Hao watu ni watu ambao nilikuwa nawaangalia sana na wafuatilia, na ndio watu ambao wanani drive kila siku kuendesha hizi ndoto zangu.
Hivyo washikaji zako ndo wale wale kipindi kabla hujatoka na sasa hivi pia? Au umebadili washikaji?
Washikaji ni wale wale, siwezi kubadili washikaji, lakini kadri maisha yanavyokwenda mnakuwa kila mtu anakuwa na michongo tofauti, lakini bado tuna communicate nini, tunaongea, wanani advice kwenye vitu hivyo nini. Lakini washikaji nao best friend Temeke kwetu kule, mimi mtoto Temeke, mimi ni pure Temeke, yani ile, yani Temeke yenyewe kabisa, umeelewa? Tuna communicate, tunaongea, wanani advice na washikaji wengine ambao tumekutana huku ukubwani. Kwa hiyo mimi napenda marafiki, lakini kuna wakati kuna kila mtu anafanya vitu vyake, mnaachana, mnarudi, mnakuwa pamoja, ya maisha yanaenda.
Au sio? Bana mimi nikushukuru kwa time yako sana mzazi.
Mimi nashukuru sana pia kwa kufanya interview na Geita TV. Geita TV, it's your boy Msami baby, the king himself, King Gabi, alongside mzee mwenye Suvele ndani ya Katoro.
We balaa.
Kamoe.
Na hii mashine hatari, yani show ya leo.
Wape kidogo bana.
Eh bwana, minavo dance wanapenda, naweka mikogo, ongeza besi, walete huku waluke makopo, yani dance navoipenda. Kama nimelogwa na mada kesi nateketeza, nauliza vipi kwani? Bila kusahau nyuma yangu kuna Dizzy Don, yani Dizzy Don anapush mchongo kama coordinator wangu. Eh bwana, kaa humo.
Hamna noma. Bana Suvere, unaizungumziaje show ya leo?
Bwana, show ya leo amazing sana, and for the first time Msami kafika Katoro, lakini kafanya vitu vikubwa kuliko unavyodhani. Kwa hiyo bwana, wamemkubali sana na ana fan base kubwa sana Katoro.
Hamna noma. Behind the camera Aruna 360. Sam Unko, that's my good name. Kama nilivyokuambia tumepiga mastori kibao na Msami pamoja na Souverain Entertainment. Thanks for watching Geita TV, fahari yetu. Au sio? We out.